Ndugu waandishi wa habari, ninaitwa Daniel Muhina, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tabora mjini, ambaye kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi ndiye mkurugenzi wa uchaguzi. Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba niwafahamishe kwamba Chama cha Mapinduzi katika wilaya yangu ya Tabora mjini leo tumefanya uchaguzi katika hali ya salama na amani, na wana CCM wote kwa nafasi zao wamejitokeza na kushiriki uchaguzi katika kata zao. Na naomba tu niseme kwamba kilichofanyika leo ni kura za maoni. Chama cha Mapinduzi tuna utaratibu, tunapiga kura za maoni alafu vikao vya michakato vinaendelea. Kwa hiyo naomba niseme matokeo ya kura hizo za maoni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, jumla ya kura zote zilizopigwa. Jumla ya kura zote zilizopigwa ni 7882. Na katika hizo kura 119 zimeharibika au ziliharibika. Na jumla ya kura halali ni 7763. Matokeo ya kura hizo ni kama zifuatazo. Tulikuwa na wagombea 6 walioteuliwa na vikao vya chama ambao wameshiriki katika kura hizi za maoni. Matokeo ya kura hizo ni kama ifuatavyo. Ndugu Deusdedit Kanunu, huyu alipata kura 93. Ndugu Godbless Mafole amepata kura 109. Ndugu Emmanuel Adamson Mwakasaka, huyu alipata kura 228. Hawa S Mwaifunga, huyu amepata kura 326. Ndugu Kisamba Salehe Tambwe, huyu amepata kura 395. Ndugu Shabani Zuberi Mrutu amepata kura 6612. Naomba nirudie kusema kwamba kura hizi zote nilizozitaja hapa ni kura za maoni kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi. Vikao vya Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa na hadi taifa vinayo maamuzi na utaratibu wake. Asanteni sana na karibuni.
Mchakato kwa ujumla ulikuwaje?
Naomba nikiri kwamba mchakato wa kuwapata wagombea wote, wagombea waliochukua fomu katika wilaya ya Tabora mjini walikuwa 11, na katika 11 hao walioweza kuteuliwa na kuingia kwenye kinyang'anyiro walikuwa ni wagombea 6 ambao wote kwa pamoja wameshiriki kwa pamoja. Na kwa utaratibu wetu wa Chama cha Mapinduzi unaweza kuona kwamba hata wakati wa vikao vya kuwatambulisha, mikutano ya kuwatambulisha wagombea wote, watiania wote hawa walitumia usafiri mmoja, walikuwa wakiongea kwa pamoja, na huo ndio utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mchakato ulikuwa kwa namna hiyo.